Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo Mungu ametupendelea sana zaidi ya sana kweli. Hii episode ya 100 ambayo tunaifanya leo, Mungu ametuletea dada zetu wapenzi, watu muhimu sana ambao wamekuwa wakitufuatilia kuanzia episode 1 mpaka kufikia leo. Why I'm saying that? Kwa sababu wanakuwa wanatupa comments, wanakuwa wanaweza wakatupigia simu kuuliza maswali na mara nyingine hata kucomment kule kule kwenye chat. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vizuri leo tuje tuwasikie, yani watuambie, kunaweza kuwa kuna feedback au kuna whatever they like kwenye hizo episode zilizopita. Kwa hiyo kabla hatujaenda mbali, naomba Rebecca na useme kitu kidogo, afu wakaribishe wageni wetu waweze kujitambulisha, alafu tuendelee. Karibu.
Mi sina mengi tuna, mimi namshukuru tu Mungu kwa sababu sio rahisi kuweza kufika episodi 100 kusema ukweli, sio kwa nguvu wala uweza, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hilo moja tu kwamba napenda kurudisha shukrani zetu kwa Mungu kwa kutusaidia, kwa kutuongoza na vile vile kuwashukuru all subscribers including our sisters here. Sio kwamba wengine hawakuweza kuja, walikuwepo wengi ambao wangeweza kuja kwenye kunania hapa. Kwa hiyo hawa ni wawakilishi wenu, subscribers wetu. Mungu awabariki. Karibuni sana sisters.
Mm, asante.
Asante.
Basi bila kupoteza muda nianze kukaribisha, labda nikukaribishe dada mkubwa ujitambulishe, alafu atafuatia na mdogo wetu. Karibu.
Asante, mi naitwa Dada Wema. Nashukuru sana kunikaribisha kwenye kipindi hichi kama mmoja wa washabiki wakubwa. Nimefurahi kuungana nanyi na kuwawakilishi wengine wote ambao wanaangalia hichi kipindi. Asanteni sana.
Amen.
Karibu sana.
Karibu.
Asante. Mi naitwa Ayuwa Mparazo na ni subscriber na napenda sana kipindi cha J&R and nimekuwa fan toka episode ya kwanza mpaka hii ya 100. Ko nafurahi sana pia napo angalia episode zao ko yeah, nimefurahi sana pia kupata mwaliko siku ya leo kuwepo katika kipindi cha leo. Nahisi baraka na asanteni.
Amen.
Karibu sana.
Karibuni sana sana sana.
Karibuni.
You are all the way from Germany. Kwa hiyo tunashukuru na tunamshukuru Mungu kukupa kibali cha kuweza kuungana nasi.
Yeah.
Mm,
Dada Wema, you are my sister. Naweza nikasema my what? Siku zote nikionaga nakwambiaje, I follow your steps.
mm, mhm.
Kwa hiyo you just have to know that wewe ni sister yangu, yani ile
Amen. Amen.
Damu damu.
wanasemaga damu damu. Okay?
Yeah.
Amen.
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo tunajua tulikuwa tuwe wengi, kuna wengine kutokana na Christmas of course
Mhm. Ndiyo.
Mm.
bado wengine wamelala, wengine wameshindwa kuingia, lakini hawa ambao hawakuweza kuja, kuna wachache ambao wametuma episodes zao ambazo ziliwagusa na kwa nini. Kwa hiyo tutasikiliza tu machache. Mungu akija kupenda, tutafanya kipindi kingine tena ambacho watakuwepo. Kwa hiyo bila kupoteza wakati, labda nianze na dada Wema. Sijui kuna episodi gani au episodi zipi ambazo wewe labda ulivyosikia ikakugusa au ukaona ni nzuri, hata watu wengine wangependa kusikia au ingewapendeza kusikia.
Mm.
Ya, labda utuambie au ni kwa nini.
Okay. Kwa mimi kwa kweli nilivyoanza kuwasikiliza, nisema nitasikiliza kama kuwasupport kama wadogo zangu katika VBV as well. Lakini sasa nikaona huyu Rebecca anaingia kwenye haya mamashine sijui nini, nikasema jamani, kumbe ndo huyu mtoto anapitia hivi vitu. Alafu nafikiri sijui ni ya pili au ya tatu, mkatoa testimony. Nikasema I've known Joyce all hii miaka sijai kujua huyu mtoto ana hizi challenges. All I see is she's just smiling, she's this. Nikasema okay, kumbe tunaona watu hatujui wana go through vitu gani. Kwa hiyo nikasema it's interesting to watch. Kwa hiyo yani ndio hivyo nilivyoanza. Kwa hiyo nisipovipa justice episode 1 and 2 nitakuwa nimevionea, kwa sababu hivyo ndivyo vilivyonifanya hebu endelea kuwa support. Kwa hiyo nilianza kama endelea kuwa support. Sasa navyokuja kuwasikiliza kila siku naona kwamba katika kila mnachozungumzia ni vitu vya kawaida, sio kwamba vitu ambavyo hatuvijui, lakini mna backup na scripture. Sasa kumbuka, mi mwenyewe nilipitia so many bad challenges Na ni katika moja ya sala yangu ni kwamba Mungu, nataka nirudi niwe karibu na wewe. Kwa hiyo kikaja kile kipindi cha kusoma Biblia cha VBV, sasa tena na hii ikaja na kanisani kwetu tena kuna program ikaja, nikasema da, Mungu amenipendelea.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema hichi kipindi sitakiacha, kwa sababu sometimes unaweza ukawa mzito kusoma Biblia, mkaweka kipindi. Kwa mfano kipindi pia ambacho nilipenda sana ni kile cha msongo wa mawazo, zito msongo wa mawazo
Mm.
Mm.
kwa sababu ni changamoto ambayo na mimi ilikuwa ni kitu ambacho tu nimetoka ku overcome. Mkaleta mtu pale ambaye ni specialist, ame break down, ameielezea, kwa sababu bado ni kama ni kitu cha ajabu sana kwa watu wengi sana na watu wengi sana wana relate kwamba ukiwa na hii situation huna amani imani kwa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo nilipenda yule dada alivyoielezea akai break down, nikapata better understanding kuhusu subconscious and conscious mind, vitu kama hivyo na vitu ambavyo vinajitengeneza na how it affects, sio tu inaanza physically alafu inakuja sasa tena kwenye akili na mpaka inafikaje mpaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yani vyote hivyo it's not kwamba vitu vingi nilikuwa sivijui, kuna vitu ambavyo nilikuwa navijua, lakini kuna vingine vika clear some misconceptions na nini, nikaweza kushare na watu na watu nao wakapata very good feedback.
Mm.
Mm.
Unaona, wakasema da, yani ni nani hawa, unawajua hawa dada au hivi vitu kama hivyo.
Mm.
Nikasema kama hivyo. Kwa hiyo yani kama ile ilinivutia sana. Kwa hiyo labda nimwache hiyo alafu niongee baadaye.
Sawa sawa, asante sana sister, kwa kweli umeongea vizuri.
Okay.
Mungu akubariki sana. Na Ayuwa, karibu.
Mm.
Unajua wakati mi naanza kuangalia kipindi ilikuwa ni katika kuwasupport, nikasema they are my sister in Christ, nikasema lazima niwasapoti.
Mm.
Unajua unapokuwa na ndugu lazima na wewe wasapoti kile wanachokifanya. Kwa hiyo episode ya kwanza nikaangalia, it was good. And ya pili I think ndio ikaanza sasa ushuhuda. Ushuhuda ulinivutia sana sana katika mwanzo wa episode yule ushuhuda ulinivutia sana. Kwa nilikuwaga na maswali, unajua ulikuwa nasikiza mtumishi mmoja hivi wa Mungu akasema kwamba oh, mishawahi kwenye maono au kwenye sijui nini nilienda mbinguni. Ah, sasa mimi nikasema hivi huyu tunachezewa akili au inakuwaje?
Mm.
Hivi ni kweli watu wanaenda kweli mbinguni wanaona hayo maono kweli? Kwa nilikuwa simuamini amini kivile, unajua.
Mm.
Lakini hivyo anza tena kuwasikia nyie, alafu mnaanza kuleta ushuhuda kwamba ulitoka katika mwili ukajiona, nikaamini sasa.
Mm.
Kwa mlifanya niamini kwamba wale watumishi wengine wa Mungu wanaosema kwamba wanaendaga kumbe huwaga ni kweli.
Mm. Mm. Mm.
Nasema hivyo kulingana na background ya nani ya dini yangu. Kwa unakuta dini yangu jinsi the way tulivyokuwa tunafundishwa, kwa unakuta ni tofauti na walokole, unajua hawa wa makanisa ya kiroho.
Mm. Mm.
Kwa ni tofauti kabisa. Kwa unakuta tunakuwa na doubts nyingi sana tunapoingia kwenye hii imani. Sasa unakuta baada ya kuokoka ndo sasa bidi nikaanza kuwa nasikiliza pia watumishi wengine wa Mungu ambao ni wa madhehebu ya kilokole. Kwa kuta bado unakuwa ni mpya mpya humo, na kwa kuta huwezi ukawaamini 100%. Lakini kama ukiona mtu ambaye labda unamwamini and then naye anahadisia hicho kitu, kwa unakuta unaamini sasa, unamwamini pia na yule mtumishi, unasema kumbe ni kweli.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza. Na nyingine, unajua episodi zenu huwaga zina mafundisho. Mi huwaga naweka katika sehemu tatu. Kuna ya past, present na future.
Mm.
Mfano pia mambo ya psychological mnalikaga wananii ambao ni maspecialisti kwa kuta pa wanatufundisha mambo mengi sana. Wakuta mambo mengine kuta labda wakati mwingine nilikuwa sielewi mambo ya saikolojia kwa sababu nimepitia changamoto nyingi.
Mm.
Kwa kuta nikisikia mwanasaikolojia anahadisia, anafundisha, kwa sema ha, sometime naelewa ni kwa nini na niko the way I am, maybe kutokana na vitu vilivyotokea ndo sababu ya mimi labda niko hivi the way nilivyo, na
Mm.
Mm.
naanza kuelewa pia situation nilionayo kulingana na yale mafundisho, kwa kuta naelewa okay, sio kwamba mimi nina tatizo au ni ugonjwa, ni kwa sababu ya fulani fulani hivi. Kwa kuta in the future, mfano ile episode yenu ilikuwa I think ilikuwa ya 65 hivi, 65 ilikuwa inazungumzia menopause.
Mm. Mm.
Kwa kuta In the future naanza kuelewa kwa maana hata nikifika na mimi nikikaribia ile menopause ile kwa naishaelewa kabisa. Oh, nikiona dalili hizi sitakuwa na doubts tena, kwa nitajua kabisa kitu gani kitatokea.
Mm.
Mm.
Wakuta wakati mwingine pia nilikuwaga simuelewi mamangu, unajua sasa mama yuko kwenye menopause, kwa hiyo nilikuwa simuelewi, mbona mamangu amebadilika, mbona si mama nayemjua yule.
Mm. Mkali.
Utoto, yani
Mm.
True.
kuanzia ule utoto wangu na kuwa mamangu alikuwa karibu sana, kwa maana ni best friend wangu. Kwa ukuta mambo mengi nilikuwa najua kuhusiana na yeye. Sasa naona sasa mbona mamangu amebadilika? Mbona mamangu yuko sasa hivi hivi? Mamangu mbona hakuaga vile? Kwa kuta kulingana na somo lile la menopause, kwa kuta naanza kuelewa na nilikapo nasema okay, inawezekana mamangu kwa sababu ni menopause ndio iko hivi the way yuko, ndio maana amebadilika hivyo.
Mm.
Kwa kuta ni episode nyingi sana ambazo ukuta zina siwezi nikasema labda moja au mbili au tatu, kwa ni nyingi.
Mm.
Hata hii mada za kawaida mnazokuaga nazo, mfano labda mnaongelea tu jambo lolote, labda mfano wivu, labda unaongelea labda changamoto za kazini, kwa kuta najifunza kitu. Unajua sikujifunza mambo mengi the past, kwa kuta najitahidi kujifunza mambo mengi mengi sana, kwa nakuta nikisikia changamoto amezopitia wengine, labda situation walizokuwa nazo wengine, kwa kuta najifunza kitu pale, kwa nakuta kiwisdom nakuta na grow na kwa nakuta pia na episode nyingine, it was not like episode, ilikuwa ile dada Rebecca ana ile ya inaitwaje ile, unajua Kiingereza nacho
Mm.
Dialysis.
nimesahau, dialysis ile.
Dialysis.
Ukuta ile kwanza nilipoangalia, yani tuseme kwamba nilishusha pumzi nikasema what, yani mimi na uzima wangu huu sifanyi hiyo dialysis, lakini sifanyi shughuli anazofanya huyu.
Mm.
Naangalia nikaanza kufikiri kwa muda jinsi ninavyouharibu muda wangu. Ukuta anafanya mambo mengi sana na nilikuwa sijui kwanza alichokuwa anapitia.
Mm.
Yakuta anafanya mambo mengi sana afu ana muda mchache na bado anaumwa na bado anajitahidi. Sijasikia anaanza kulalamika vipindi anavyofanya mambo yote anayofanya kulingana na kazi ya Mungu anavyojitoa.
Mm.
Kwa kuta nikaa nikatafakari nikasema, Mungu endelea tu kumsaidia na kuendelea kumbariki. Kwa nikuta niliingia kwanza siseme ni huruma sijui ni nini, kwa kuta nilianza kutafakari mara mbili, kwa nikuta hata nikajikuta namuombea kwa namna ambayo sikuwaza kwamba naweza kamuombea. Kwa nakuta pia na ile episode nyingine ambayo mlimwalika alikuwa nani yule nani yule kijana yule pia alikuwa na matatizo ya figo.
Mm.
Kwa kuta najifunza pia situation anazopitia wengine, unajikuta najifunza kutolalamika. Unajua unapoumwa kidogo unalalamika, lakini unakuta wengine wanaumwa zaidi yako, lakini wakuta wanajituma katika kazi za Mungu.
Mm.
Kwa kuta yeah, ko hivyo kwa kuta najifunza mengi sana kulingana na episode zenu.
Mm. Amen.
Ah.
Labda niachie na wengine pia waongee.
Oh,
Asante.
Amen.
asante sana. Mungu akubariki.
Mm.
Amen.
Mungu akubariki sana. Kwa hiyo kabla sijamrudisha dada Wema tena, kuna comment hapa nataka niisome pia.
Amen.
Mm.
Kuna Joyce Mbonea naye ametuma comment naye akasema hivi, episode alizozipenda zilizomgusa sana, kwanza ilikuwa ni shuhuda, especially ushuhuda wa Rebecca na jinsi alivyoona what Rebecca alikuwa na go through, ya kweli akajua kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo ni sawa na kama wewe ulivyosema. Alafu akasema episode nyingine ambayo pia aliipenda ni ile tuliyorekodi tukasema kwamba siku zimefupishwa. Kwa hiyo siku zimefupishwa, hata tukiangalia mwaka huu kwa kusema kweli umeenda haraka. Mimi mwenyewe naona kama niliona na mwaka umeisha vipi.
Sana.
Kwa hiyo kweli siku zimefupishwa.
Mm.
Alafu akasema tena episodi nyingine aliyoipenda ni ile tufike sehemu tubadilike, ile nafikiri ya watu tunajaza makorokoro ile tunajaza makorokoro ndani hatuyatupi, yani kuna vitu ambavyo we need to change.
Tubadilike. Mm.
Kwa hiyo wakati nasubiri kusoma zingine, nikukaribishe dada Wema kama una kitu kingine tena, karibu.
Mm. Ya, kwa hiyo yani kwa kweli ndo kama hivyo wanavyosema, yani karibu episodi zenu zote ziko very helpful na nani, nilipenda pia zaidi nyingine ambayo ilinivutia ni ya msamaha.
Niliipenda sana kwa sababu mara nyingi tunasema umemsamehe mtu, lakini sasa unakuna akishatokea yule mtu unajisikia umebadilika. Kwa hiyo hiyo ni nzuri sana mtu kufanya self observation na ni evaluation. Kwa hiyo niliipenda sana hiyo topic kote kwenye kile kipindi kingine na kwenye chat show. Alafu kipindi kingine ambacho kilinivutia ni ile ya nini ile ya blood pressure, nimesahau mlivyoiita kwa Kiswahili.
Kilikuwa blood pressure. Mm. Mt- eh, nini?
Eh, nilipenda sasa na yule daktari alivyo break down, yani alielezea, maana huu ugonjwa tunaosikia sana, unaona, na mimi mamangu anao, babangu anao, kwa hiyo yani it was good, yani nimejifunza vitu vingi sana mpaka nikasema da, mtoto naomba tukimbie supermarket nikabadilishe viti kwenye friji.
Nje.
Mm, mm,
Naomba Mungu bado atusaidie kwa hilo jambo, kwa sababu prevention is better than cure. Kwa hiyo yani ni episodi nyingine nimependa ile ya kuombea pia marehemu, kwa sababu
Yeah.
mm,
nawajua watu wengi ambao bado wanaamini kuombea marehemu na nini na nini, na mimi pia siamini. Kwa hiyo nikafurahi kwamba kwa sababu kila kitu nyinyi mna refer back to Bible, na nachotaka kuwaambia ilivyofanya kwangu hichi kipindi ni kwamba yaani saa zingine nakuwa ni mzito kusoma Biblia, lazima niwaambie ukweli. Ninapokuwa naangalia hichi kipindi, naangalia kama burudani, lakini najua kwamba kuna kitu nina learn, unaona, na ndio maana sikosi kuangalia hichi vipindi vyenu. Sasa nikiangalia utakuta mmesema scripture.
Mm.
Sasa nasema hii scripture mbona naijua? Wanaimaanisha nini kulingana na hili, eh? Sasa ndo baadaye akili inaniambia kumbuka kwamba neno la Mungu ni jipya kila siku, unaona, haliko the same.
mm, mm,
Kwa hiyo utakuta sasa nikirudi, Mungu ananipa tena ufunuo mwingine. Kwa hiyo it's not only kwamba nina vitu najifunza kutokana na hizi daily chat, vitu mnavyoongelea vya maisha, lakini inani motivate hata siku ambazo sitaki kusoma neno, naanza na zile mlizozitamka pale.
Mm.
Kwa mimi naandika points, unajua katika
mm.
Mm.
vipindi vyenu naandika, ninaandika kabisa points kwenye notebook na quote zile scriptures. Kwa hiyo nazirudia, nasoma. Kwa hiyo saa zingine imeshatokea kwamba nimesoma pale, alafu ninarudi tena kwenye kipindi chenu ili ni relate na kile mlichosema.
Biblia. Mm,
Unaona, kwa hiyo yule dada pia alikuwa amezungumzia msongo wa akili, naye nilimwona alikuwa ame break down vizuri, kwa sababu kila kitu naye alikuwa ana relate na scripture na neno la
Mm.
mm,
Mungu. Kila anachotoa encouragement, anatoa encouragement kutokana na neno la Mungu. Kwa hiyo episodi nyingine labda uendelee kusoma afu nikumbuke.
Oh, okay. Yeah, unajua ni nzuri tunaita madaktari kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu tunaamini kwamba mwili ni hekalu la Mungu, yaani na hatuwezi kuitendea justice nini hiyo tunahitaji nafsi, kwa sababu nafsi
Mm.
yeah.
inakaa kwenye mwili. Kwa hiyo lazima na mwili tujue madaktari wanavyoongea kwenye vitu vya mwilini vinatusaidiaje, kwa sababu triki iko hapa ambako mi nikiangaliaga kwamba mwili ndio utatusababishia nafsi yetu iende motoni, umeona, au vice versa, kwamba ambacho tukiamua kuongozwa na mwili tukafanya ambavyo Mungu havipendi, anayekuja kuteseka ni yule mwili, mtu anayeishi forever.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo ndio maana tunapoita madaktari, na ndio maana mi nawaamini kabisa kwamba madaktari bwana ni watumishi wa Mungu. Sasa nisome hii haraka haraka, ameiandika Ima, anasema mimi nilivutiwa sana na episode 27 mliozungumzia madhara ya kutokuwa na shukrani.
mm,
Ninasoma na kutohesabu baraka, maana hii ndio inatukosesha wengi uhusiano na Mungu na kwanza wengine pia, maana imeandikwa tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu kwetu katika Kristo Yesu. Mimi naamini kutokushukuru na kutokuhesabu baraka tulizonazo ndio chanzo cha hofu, wivu na chanzo cha dhambi nyingi mbele za Mungu na kuwakosesha na kuwakosea watu tunaoishi nao. Hivyo nawapongeza sana kwa kushare mada hizi muhimu zinazotukumbusha jinsi ya kurudi kwenye mstari ili tuweze kumpendeza Mungu na wanadamu na sisi kuishi maisha ya kuridhika na pure joy and peace.
mm,
Okay? Alafu labda kabla sijakukaribisha tena,
mm.
Mm.
Nisome nyingine. Sijui kama Rebecca una chochote cha kusema. Kuna nyingine nataka nisome, sijui ya Victoria.
Mm, soma tu kwanza. Mm.
Okay. Yeye Victoria amesema, ngoja nisome. Mimi episode iliyonibariki sana ni uaminifu wa Mungu na kwa uponyaji wa nyie wote wawili, especially kwa Rebecca na jinsi ambavyo Mungu amemsaidia kwenye dialysis. Yako mengi, lakini labda niseme shuhuda zenu ndio kilikuwa kitu cha kwanza cha kunifanya niwe nasikiliza J&R. Kwa hiyo kwa wale watazamaji wetu ambao labda wataisikiliza hii episodi ya
Mm. Two
Mia moja
100 wakawa wanashangaa hizi vitu vinatoka wapi, is good to go back.
na 100.
Nafikiri kama dada Wema ulivyoongea, hata mimi umenifurahisha sana kusema kitu cha kwanza ulikuwa unataka kama kumjua Mungu. Episode yetu ya kwanza ilikuwa ni tulimwomba Mungu kwamba tunataka kumjua Mungu, na ambayo kwa kusema kweli imekuwa na viewers a lot.
mia sita sitini na na sitini na tisa.
Waliangalia watu wangapi, Rebecca?
Sasa, mpaka sasa hivi jana nimeangalia mia sita sitini na
mia sita na
Mm.
tisa. Mm.
umeona eh? Ambao at least kuanzia ile episode ya kwanza watu waliitikia sana, na huku wengine tunajua na wengine wengi wanaangalia, lakini wengine labda wanapiga simu, wengine wanatuma messages.
Mm.
Kwa hiyo tunajua, tunamshukuru Mungu, tunajua hatufanyi kwa nguvu zetu, tunajua ni
Mm.
Mm.
kazi ambayo tunaamini Mungu anatusaidia, lakini inatupa moyo zaidi, yani tukija tukikaa tukawasikilizeni kama nyie, kama Ayuwa alivyoongea, imenigusa sana ya kuona kwamba oh, kumbe sisi kuna vitu tunaongea tunajua ni experiences, na unajua nini, it's true.
Mm.
Kwenye hii kitu ambayo Mungu ameamua kutuambia tufanye ni kwamba kila mtu ana experiences zake. Yaani tukianza kuongea experiences zako wewe sister, labda Dawema, kila mmoja atasema what, I didn't know you're going through this. Tukirudi kwa Ayuwa tena mtu atasema he, really? Lakini tunapeana moyo. Kwa hiyo tunapofanya hivi tunajua kabisa kwamba kila mtu ana experience yake ambayo kama umeshai overcome, umeovercome kwa nini? Aliyekusaidia ni nani? Ni Mungu. Then tunajua kwamba okay, Mungu ndiye msaada wetu. Kwa hiyo kama kuna cha kuongea chochote, sijui dada Wema uendelee, kama sio labda Rebecca.
Mm. Mm.
Ya, mi nilikuwa nataka tu kuongezea,
Yeah, mi nilikuwa nasema mm. Endelea. Endelea.
ongea basi hapo nitaongea. Ah, nasema mi ni nataka ni oh, tunaingiliana eh?
Okay. Yeah, mi nilikuwa nasema
Aya, eh? Aya, nasema mi nilikuwa nasema ile episode ya kufata mikumbo pia it was a very strong episode as well,
mm.
Mm. Yeah.
kwa sababu watu wengi wanapotea along the line kwa sababu wanafikiri wengi wape, lakini kwa kweli ni vizuri kwamba kujua direction ya Mungu, kwa sababu shetani akikujua kwamba na wewe upo upo tu, anateki hiyo
Mm.
Advantage.
opportunity kukuvuruga na wewe unafikiri umepata the right package. Alafu pia hii nilipenda pia ile mliosema kwamba sio kila maombi yanatoka kwa Mungu.
Mm.
Una majibu, sio majibu yetu yote yanatoka kwa Mungu, nayo ni nzuri sana kwa sababu juzi juzi hapa mtoto wangu alipata jaribu kubwa sana.
Majibu. Eh.
Ameoda kiti cha kompyuta akapata badala ya kumletea kiti cha kompyuta cha paundi 60 wamemletea kompyuta ya paundi kama 1,000, gaming computer kwa watu wanaojua mambo ya kompyuta. Sasa ananiambia, "Mama, angalia katika my list, iko kwenye listi ya vitu vya kununua 2024. Don't you think God has given me?" Nikaambia, "We mtoto, hebu Mungu amekupa." Akasema, "Sasa mbona wameandika kabisa na jina langu?" Nikasema, "Najua Mungu ana work in mysterious way." Sasa mimi sikutaka yani unaelewa ni temptation kubwa.
Mm.
Mm.
Unaona, the cheapest hiyo you can get ni kama 500 na nikaambia basi inabidi umwombe Mungu usikie Mungu anakuambia nini, lakini sitaki umconsult mtu yote, kwa sababu nijua akiongea tu na wenzie atasema weka weka weka, akiongea na babake atamwambia weka weka weka.
Watamwambia
Nikaambia nataka uongee na Mungu, umuulize kweli Mungu, kwa sababu tunasemaga kila siku tuache amani ya ndani ndio iamue, eh?
Mm.
Lakini na, wewe unajua ukiniuliza mimi jibu langu litakuwa ni nini. Kwa hiyo mimi nataka wewe usali kama wewe, unaona. Basi baadaye akasema, "Ah, mama, nimeamua narudisha," kama baada ya wiki. Yaani alikuwa hataki kabisa, anakuja ananiambia, na sio kawaida yake, lakini naona hii alikuwa so tempted.
Nikaambia unajua shetani saa zingine anakuja na packages nzuri ambazo you cannot resist.
Mm.
Unaona, kwa hiyo sasa nikamwambia hebu usikiliza hii message ya hawa anti. Kwa hiyo akawasikiliza huku vingine namtranslatea. Kwa hiyo tukacheka, we made fun out of it.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana nasema haya mafundisho ni yani, Mungu really azidi kuwapaka mafuta, awasaidie, wanyanyue kama Ayuwa alivyosema, tunawaombea. Yani hamjui watu wangapi wanawaombea, kwa sababu nyinyi mnaweza mkafikiri tu ni mnamsaidia mtu kwa hiyo scripture moja au mbili au tatu mnazosomea kwenye kipindi, lakini huwezi kuamini, yani for me inaweza ikawa trigger sasa ya kusoma hiyo chapter yote, unaona eh?
Mm.
Na sasa nataka kusoma na more, unaona. Kwa hiyo yani Mungu azidi kuwabariki na kuwatumia sana, na nikapenda sana Rebecca alivyosema ile episode mlioiweka ya shukurani mlioandaa Joyce na Rebecca. Nilipenda sana kwa sababu sio tu kwa sababu ulifanya part ile ku acknowledge ukuu wa Mungu juu ya maisha yako, kwa sababu when we go through situations most of the time tunajua sana kujinyenyekeza, kufunga, kutoa sadaka, kusali, kumlilia Mungu. Inapokuja kwenye shukurani ni dakika 5 tu ushamaliza. Mi mwenyewe pia niko guilty sometimes in that area, lakini najikumbusha hata kama ni baada ya wiki, na lazima nirudi. Jamani, tukazane. Saa zingine nakuwa kama nawasingizia watoto, unajua tunatakiwa tuendelee kushukuru, lakini ninajiambia mwenyewe nafsi yangu kwamba ulimlilia Mungu, mlisali kifamilia. Sasa inakuwaje shukurani unasali peke yako?
Mm.
Inatakiwa turudi vile vile tulivyojinyenyekeza kwenye kuomba. Kwa hiyo ile wewe kusema kwamba yani umejieleza na kujifunua, alafu ukaonyesha jinsi yani Mungu alivyowagusa watu tofauti kukubariki, yani inaonyesha jinsi unyenyekevu mlionao kwa Mungu. Kwa hiyo mimi nawaombea na Mungu azidi kuwatumia, kuwabariki. Keep it up, na nimependa consistency yenu, napenda urafiki wenu, na waadmire, nawapenda kama binadamu, kama watoto wa Yesu, nawapenda kwa kila hali. Napenda huduma zenu, napenda mnavyofundisha, napenda mnavyovaa. Kwa hiyo Mungu awabariki na azidi kuwatumia kwa utukufu wake.
Amen. We love you too.
Amen, amen, amen. Asante sana.
Amen. Amen. Rebecca, una kitu cha kumalizia labda?
No, mi nilikuwa namalizia tu kusema kwamba mimi binafsi nani ambayo episode ambayo nilipata watu wengi walikuwa wametaka kuiangalia sana ilikuwa ya menopause, kusema ukweli, kwa sababu sisi ndio tuko katika hii age, na mimi nimesoma shule ya wasichana but O level na A level, kwa hiyo my schoolmate, my classmates wote sasa hivi ndio mambo ambayo walikuwa wanaenda na wengi walikuwa hawayaelewi sana, na kama sio wao walikuwa na watu ambao hawayaelewi vizuri, umenielewa? Kwa hiyo ile naona ilipata sana mwamko kwamba kila mtu alikuwa anataka kujua, ha, kumbe what I'm going through ni hivi. Au nadhani dada Fee aliweka vile vile remedies ambazo watu wameanza kuzifuatilia zile remedies na zina nani. Kwa hiyo kweli tunamshukuru Mungu kusema ukweli, sio kwa ajili yetu sisi, sio kwamba sisi ni wajanja au sijui ni nini. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni Mungu ndo ambaye anatoa. Kwenye Kumbukumbu la Torati kuna mstari unasema ni Mungu ndo ambaye anatoa power to succeed. Ukiona kitu chochote ambacho unafanikiwa katika maisha yako, mshukuru Mungu kwamba Mungu ni yeye ndo ambaye amefanya kila nini. Na kuna ule mstari huwa naupenda ambao Paulo anasema mimi napanda, Apolo anamwagilia, au vice versa, nimesahau. Mmoja wapo anapanda, mmoja anamwagilia, Mungu ndo anakuza. Kwa hata sisi tunarudisha tu shukrani kwa Mungu kwamba ni Mungu ndo ambaye amekikuza hiki kipindi, kwa sababu kuna wakati mwingine Joy tunakuwa leo kurekodi mi sijui na hiki na hiki na hiki na hiki, lakini bado tunapata, Mungu anatuwezesha kupata njia ya kurekodi. Hicho tu kwa mimi, sifa na shukrani kwa Mungu, lakini vile vile kusema kweli, hamna kitu chochote duniani ambacho unakifanya bila watu.
Amen.
Ndio maana tunawashukuru wote, dada Wema, dada Ayuwa, wawakilishi na wengine wote ambao mmeangalia, mmeforward, wengine hamja subscribe lakini mna share kwa wengine. Lakini leo tuna encourage subscribers, please subscribe, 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 share. Hiyo endelee.
Okay. Kwa hiyo tunapokwenda kumaliza, nijaribu tu kuwataja wachache ambao naweza nikasema pia they are very good fans of us, ambako ukiweka tu anakuwa wa kwanza kunini.
Mm.
Siwezi kumsahau Rachel Nkyalu ambaye siku zote akishasikiliza ni wa kwanza kucomment.
Yes.
Pia siwezi kumsahau Lea ambaye yuko Leeds, yeah, tuko naye pia VBV, naye siwezi kumsahau kwa sababu wote tuseme VBV family wako wengi ambao kila mmoja atapiga.
Mm. Mm-hmm.
Kuna episodi zingine watapiga wanacheka, Yeah? Ya, lakini hivyo vitu vyote ambavyo mnavifanya vinatu encourage kwa sababu na sisi tungekuwa kama tunasema ndio ni kazi ya Mungu unafanya, lakini hauna feedback, hamna chochote ambacho mtu anarudisha kukwambia, oh, nimesikiliza hivi, tunge give up, tungefika sehemu tukakata tamaa. Lakini nakumbuka mwanzoni kabisa alivyoanza Ayuwa, nakumbuka alipiga akasema hivi, oh, I wish na mimi ningekuwa na friend. Yeah?
Yeah, yeah.
Nakumbuka ulinipigia ukasema, mimi ningekuwa na rafiki kama nyie mlivyo.
Until now.
Nikakwambia Mungu atakupa, na mbali na hivyo usipokuwa nao sisi tupo. Okay? Kwa hiyo we love you.
Yeah.
I really love you and I'm promising you one of these holidays I have to come to Germany.
Wow. You're welcome.
And I'm not joking. Yani I'm very very serious.
You're welcome. Karibu.
Welcome. Kama sio Easter tutapanga.
Na yeah. Karibu, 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 karibuni.
Yeah? Kwa hiyo kama tulivyoongea tena, kuna mwingine rafiki yangu Dina, yeye tuko naye kwenye group la darasa.
Yeah.
Always Dina ata comment, atanipigia simu na mara nyingine hata yeye ataturekebisha. Unajua we can do better when tunaposikia watu wanatuambia kama hapa fanyeni hivi. Kwa hiyo Dina mara nyingine atatuambia, Joy, mkitaka kuongea point mnakatishana na Rebeka, mara unaanza kuongea unamkata Rebeka au Rebeka na kukata. Kwa hiyo we learn na tunajua kwamba kumbe watu wanasikiliza na watu wanapenda. Pia siwezi, ni wengi, lakini pia siwezi kunyamaza kumtaja mdogo wangu Ben ambaye na yeye siku zote huwa anatoa comments na mpaka amefika sehemu akatuambia kuna vitu vingi ambavyo mnaweza kufanya, angalieni pia matokeo yanayokwenda sasa hivi, then mna relate na mambo ya Bible, then itawagusa watu. Kwa hiyo we love everyone's nini input. Kwa hiyo tunasema Mungu awabariki sana, na tunajua tukitaja kila mmoja hatutamaliza, lakini all in all, mimi personally nasema J&R, we love you, tunawapenda sana, na nyewe wawakilishi wawili ambao mmekuja tunawashukuru sana. Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda na kuwapa kila ambacho mioyo yenu inapenda. Mungu awabariki sana.
Amen.
Kwa hiyo naomba
Amen.
Amen.
tumalizie.
Nitaka pia nimalizie kusema kwamba unajua wakati mwingine mnaweza mkaona size hamna labda matokeo makubwa ambayo labda mnaweza mka imagine, lakini hivi vipindi vitakuja kusaidia watu sana.
Amen.
Msiache kufanya. Wakati mwingine mnaweza mkaona very few feedback, lakini hamjui itakuja kusaidia nani mbele siku za mbeleni huko.
Amen. Mm, mm,
Amen.
Nilikuwa natamani sana kuambia, lakini leo nimepata nafasi, naomba tu niwaambie, msichoke kufanya, hata kama mkiona very few subscriber, mkiona very few viewers, lakini msichoke, hamjui mnachokifanya, kwa sababu watu tulipokuwa sivyo sipo tulipo leo, kulingana na mafundisho yenu, kulingana na episode mnazozifanya.
Amen.
Kwa jitieni nguvu katika Bwana, muendelee kabisa. Kwa mtakuja siku moja hata huko mbinguni kusema, Bwana, ule ushuhuda wenu, Bwana, yale mafundisho yenu yamenifanya mpaka nimefika huko. Kwa wakati mwingine mtakuja kujua matokeo, feedback huko juu mbinguni tutakapomaliza hii kazi.
Amen. Oh, amen.
Mungu aendelee kuwabariki, awazidishie afya, Mungu awazidishie hekima, kujua
Asante sana mdogo wangu, asante sana.
Amen.
Amen.
namna ya kufanya. Pia Roho Mtakatifu awafunike chochote mnachokifanya kiwe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na Roho Mtakatifu achukue hiyo message kwa ajili ya kuhubiri Injili pia na kwa ajili ya kuhudumia
Amen. Amen.
Amen.
watu wake.
Amen.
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 Ubarikiwe sana Ayuwa. Amen.
Amen. Haya basi wapendwa.
Basi kama Rebeka alivyosema,
Mm.
malizia pati yako Rebeka, wasiache kusubscribe.
Nasema haya wapendwa, tunawashukuru sana kwa episodi 100. Naamini wengi mmefika na sisi episodi 100. Kama hujafika you can go back kama dada zetu walivyopendekeza. Zile za mwanzo zilikuwa na mambo mengi, zilikuwa na shuhuda, lakini vile vile tunaomba msiache kushare, kusubscribe na kulike and comment. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
Amen. Asanteni.
Amen.